Well, baada ya hii skendo kubwa sana inayotrendi kwenye mitandao ya kijamii kutokea hapa, nazungumzia ishu ya mtoto wa Zarina Hassan Raphael kujitangaza kwamba yeye ni gay, kwamba yani anapenda sana gentleman, anapenda sana wanaume wenzake. Hope ni ishu kubwa sana ambayo imesha trendi sana, imeshazungumzwa sana, na natumaini hata wewe ambaye unanisikiliza tayari una mwanga kuhusiana na hii ishu. Sasa tunafahamu kwamba Zarina Hassan jana, kama sikosei, alikuwa zake huko live na amepata kuzungumza mengi sana kuhusiana na mambo ya mitandaoni, vile watu wanavyomdisi, lakini pia hata kumzungumzia mtoto wake, wale ambao wanaona kwamba mtoto wake ni gay. Lakini kabla ya kuingia live, Zarina Hassan alijibu akasema kwamba yeye anachojua mtoto wake ana girlfriend, na anachofahamu kwamba mpaka mtoto wake kuingia live na kujitangaza hivyo, kuna wale watu ambao wanajipendekeza sana ama wanajibebisha sana kwa mtoto wake. Sasa yeye hapendi ile hali, kwa hiyo akaamua tu kuwajibu uongo ili watu wakae watulie. Unajua vile huwa anasema mara kwa mara watu wanapenda kuambia uongo kuliko ukweli, na ndicho kitu ambacho amekifanya yule mtoto ili kuepukana na huku kusumbuliwa, ukizingatia ni mtoto wa star mkubwa. Sasa hiki kitu bana kimepelekea watu kutomwamini tena Zari ama kumshusha thamani Zari, kwamba vile ambavyo tulikuwa tunamfikiria kwamba Zari anawatunza vizuri watoto wake, anawalea vizuri watoto wake kwenye maadili mema, lakini kumbe kuna mtoto mwingine ambaye sivyo vile ambavyo tulikuwa tunamfikiria Zari kwamba watoto wake wote wanakuwa vizuri, kumbe kuna mtoto mwingine ambaye ni gay, yani ni show. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo automatically huwa kama ulikuwa na mapenzi ya Zari, namna ambavyo anaishi vile na watoto wake, lazima kuna kitu ambacho kitapungua, mpaka wengine kufikia hatua ya kumwambia, kumshauri Diamond aende akamchukue yule mtoto Nilan kule, asije naye mwisho wa siku akajikuta anamkosa mtoto, kwamba mtoto akawa na tabia kama za kaka yake Raphael. Unaona kabisa. Lakini unajua unaweza ukawa na watoto watano, kila mmoja akawa na tabia yake. Hauwezi ukazaa wote mazuzu, ama hauwezi ukapata wote yani wanakuwa na ile tabia moja. Pana. Kila mmoja anakuwa na baraka zake, kila mmoja anakuwa na bahati yake, kila mmoja anakuwa na miondoko yake. Kwa hiyo watu wamefikia hiyo stage ya kumshauri Diamond aende akamtoe kule Nilan. Jamani, watu wana mambo. Lakini pia kuna jambo ambalo limewatia watu mashaka kutokana na majibu ya Zari. Zarina Hassan juzi kati hapa alipokuwa anamjibu yule shabiki aliyemwambia kwamba huyu mtoto wako amejitangaza kuwa shoga huku na vitu vingine kama hivyo, Zari alivyomjibu vile, mimi ninachofahamu kwamba mtoto wangu ana girlfriend wake, na amejibu hivyo kwa namna ya kwamba labda anaweza akawatuliza nyie, kwamba yani amejibu vile kwamba oh, mimi ni gay, mimi ni nini, ili kuna watu, kwa sababu kuna wale wa mama na mabinti nini wanamsumbua DM, wanamtumia picha za utupu, yeye anakuwa ni mtu ambaye hapendi, alafu vile vile ukizingatia na heshimu mahusiano yake, ndio maana akaamua kuna ni live. Lakini siku ya alivyokuwa live, Zari amejibu vitu vingine tofauti, kwamba hata kama ni gay mimi ndo nishakuwa mama yake na siwezi nikamchukia kwa namna moja ama nyingine, kwa hiyo nitaenda naye hivyo hivyo. Katika Insta yake alisema, kwenye live yake alisema kwamba kama atakuwa ni shoga basi atakuwa ni mwanangu tu na maisha yangu hayatabadilika. Kwa hiyo yani inafikia kipindi mpaka yeye kama mzazi anasema hivyo, watu wengine wameshaanza kuzungumza kwamba mbona Zari unatuweka njia panda. Ulimtetea ukasema kwamba sio, ila amejibu vile ili kuwatuliza wale watu ambao wanamsumbua sana na kujibebisha na kumuomba sana sana dola huko DM. Leo hii unakuja kutuambia kwamba kama atakuwa ni shoga sawa, ni mwanangu, ni mwanangu na hakitobadilisha chochote, yani na maisha yangu hayatobadilika yeye kama mzazi. Ni kitu ambacho hata Mange Kimambi kuna posti yake fulani pia alizungumza kwa habari ya kwamba huyu mtoto inaelekea mazingira ya nyumbani hayataki kumkubali, even mama yake hajawahi kumuelewa kabisa na the way jinsi alivyo, na ndio maana ameamua kusema mtandaoni ili basi aweze kukubalika na ile hali ambayo yuko nayo, kwa sababu tunaambiwa kwa South Africa hizi habari za mashow, yani kupendana watu wa jinsia moja ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo alitamani hivyo jamii yake inayomzunguka imuelewe kwamba yeye ameamua kuwa hivyo, basi imkubali. Mange Kimambi aliandika ujumbe mrefu sana, na baada ya Zari kujibu hivyo watu wengi walisema kumbe kweli ndio maana Mange alijibu pale kwamba ifike kipindi basi mama amuelewe mtoto wake, na ndio maana Zari jana kwenye live yake akajibu akasema kwamba hata kama atakuwa ni hivyo, mimi ndio mama yake, yani mimi ndio mzazi wake, na ila haitobadilisha kitu chochote. Na maana Zari amekubaliana na mwanae, hata kama ikitokewe hivyo au hata kama yuko hivyo, mimi ni mzazi wake na haitobadilisha chochote kwenye maisha yangu. Ngoja nikusomee ujumbe wa Mange Kimambi namna ambavyo alizungumza ili uweze kujua ni kitu gani ambacho alizungumza na watu wamereact vipi baada ya Zari pia kuingia live na kuzungumza kila kitu. Mange aliandika akasema, this might be the only time I will defend Zari. Yani kwa mara ya kwanza unajua Mange alimtetea Zari hapa, kwamba yani alimtetea kabisa. Mara nyingi sana Mange huwa anampondaga sana Zari kwa kitu chochote anachofanya, ila hapa amemtetea Zari.
Akasema kwamba Zari, love your son, not just love him but be proud of him, accept him. Huyo mtoto mpaka kuingia live kujitangaza, it means anatafuta acceptance ambayo haipati nyumbani. So anatafuta acceptance kwa strangers, muonyeshe acceptance, mkubali tena mpende kuliko ulivyokuwa unampenda mwanzo. He needs you now more than ever. Na akaamua kufanya hivyo ili akuforce wewe kumkubali. Ile live was about getting your attention. Yaani anamaanisha kwamba Zari, mpende mtoto wako. Na sio kumpenda tu bali jivunie pia kuwa naye, mkubali, kwa sababu huyo mtoto mpaka kuingia live kujitangaza ina maana kwamba anatafuta umkubali. Yaani kuna ile namna fulani hivi nyumbani kwa mnakuwa hamkubali, apati makubalio mazuri kutokana na hali yake ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo anatafuta basi kukubaliwa hata kwa watu wengine wa nje, labda mkimkubali nyie na hata mama yake pia atamkubali. Kwa Mange anajaribu kumshauri Zari kwamba muonyeshe kwamba unamkubali, kwa sababu hiki ni kipindi ambacho anakuhitaji wewe zaidi kuliko mtu mwingine. Unaona, na kaamua kufanya hivyo ili akuforce kumkubali na kupata vile vile attention ya watu. Akaendelea kwa kusema, Mange akaendelea kwa kusema, naongea kama mama wa watoto wawili wa kiume, bado ni wadogo sana kiasi cha kwamba bado sijajua watakuwaje huko mbeleni. Only thing I know ni kwamba nitawakubali na nitawapenda no matter what. I'll be proud mom. Mungu pushilia mbali, niendelee, I mean nilindie vijana wangu, ila kama wakiwa gay, mimi ni yule mama ambaye nitaandamana barabarani kupigania haki za magay ili wanangu waishi kwa amani. Mimi ni yule mama wa kutembea kifua mbele, tena nitaua mtu atakayembuli mwanangu. Yaani nitamlinda mpaka ndugu zake wadhani nampenda yeye zaidi, ila ni yeye atahitaji zaidi ya wenzie, atanihitaji zaidi ya wenzie. Yaani anamaanisha kwamba yeye ana experience hiyo. Yeye kama mama na ana watoto wawili wa kiume na bado ni wadogo sana ambao hajui hata baadaye watakuja kuwa akina nani. Lakini itakapokifikia kipindi hata kama wanawe watakuwa ni magay ama itatokea mtoto wake atakuwa gay, ataandamana huko barabarani kupigia haki za magay ili mradi tu mwanae apate ile amani na furaha kwamba oh, my mama ananikubali. Ndio kitu hapa anachozungumza huyu, kwamba kama mama unatakiwa umkubali mwanao kwa hali yoyote ile, kwamba labda umejaribu kuzungumza naye kwamba hii haikufai, unatakiwa uishi hivi, unatakiwa ufanye hivi, hajakuelewa, basi jaribu kumuelewa, ishi naye vile vile na kitu ambacho kile anakipenda, unaona, ili uweze kumpa amani. Anajaribu kumshauri Zari kwamba ni namna gani huyu mtoto Raphael anahitaji yeye amuelewe mama yake kuliko watu wengine. Na akaendelea kwa kusema kwamba hakuna mwanamke aliyezaa watoto wa kiume atataka awe gay, ila ndio ishatokea na hakuna la kufanya zaidi ya kuwa mama. Zari, weka ustaa pembeni, mkumbatie mtoto huyo, muhakikishie mapenzi yako na ya familia nzima, la sivyo utampoteza. Na umdefend against anyone, fight for him and stop denying his truth. Ama yes, yeye amepata nguvu ya kujitangaza, wewe unamkataa, unamuonyesha picha gani? Hiyo sio mara ya kwanza. Yule gay wa Mombasa tena famous, nimemsahau jina, hata nikimkumbuka siandiki. Ashawahi kuposti DM zake na mwanao mwaka jana. DM zilikuwa graphics mno, ila nilimpotezea ile story sababu nina watoto wa kiume nikaogopa karma. Anamaanisha ya kwamba ina maana Zarina Hassan asipomkubali mwanaye atampoteza. Mtoto pia anahitaji akubalike, yani amkumbatie, ajue kwamba, yani aweke ustaa pembeni, amfanye mwanaye awe proud na amfanye mwanaye awe ni mtu ambaye anajivunia kuwa na mama kama yeye ambaye anaikubali hali jinsi ilivyo, kwa sababu kama asipoonyesha mama kumkubali mtoto atampoteza. Ina maana kama gay atazidi kuwa gay zaidi na zaidi na zaidi, atakuwa ni wale watu wabaya zaidi. Kwa hiyo na anasema kabisa kwamba unajua kuna picha ambazo mimi nimezikuta, nimekuta zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha picha za zamani kidogo kwamba kuna jamaa fulani hivi alijitangaza kwamba ama alikuwa anaposti picha kwamba yeye yuko na urafiki wa karibu sana na huyu mtoto wa Zari. Nimekutana pia na hizo picha na ndio hizo hizo ambazo alikuwa anazizungumzia hapa Mange, kwamba yani kuna jamaa fulani hivi yule gay wa Mombasa, anasema amesahau jina lake, ila hata akimkumbuka haandiki kwa sababu alishawahi kuposti DM zake na mtoto wake ambaye ni Raphael, ni mtoto wa Zari, kwamba yani kama design fulani hivi alikuwa na date na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo iko hivyo, ila hataki kuzungumzia sana kwa sababu mwisho wa siku na yeye ana watoto wa kiume na hajui baadaye watakuja kuwa nani. Akaendelea kwa kusema, Zari, stop worrying about what people think and just accept your son and be proud of him. I know it is hard, I mean be proud of him. I know it is hard, but that's what being a mother is about.
Anasema na nyie mnao mposti ama mnao mposti huyo mtoto, kumbukeni he is a minor, hana hata miaka 18. Mngekuwa nchi nyingine mngefungiwa. Kuweni na roho za ubinadamu, hili jambo ni zito mno kwa mzazi, halibebeki, haswa haswa kwa mzazi wa Kiafrika anaishi Afrika. Kama kuna mtihani Zari kawahi kupitia, huu utakuwa ndo mtihani mkubwa kuliko. Kwa unaona kabisa hii ni mara ya kwanza Mange Kimambi anajaribu kumtetea Zarina Hassan, au anajaribu kuwa upande wa Zari, anajaribu kuvaa kiatu cha Zari kwa sababu anajua kabisa kwamba yeye pia ni mzazi na mtoto anapokuwa amepitia katika haya, mzazi hautakiwi kuwa naye mbali, unatakiwa uikubali ile hali yake, kwa sababu ukikaa mbali naye utazidi kumpoteza zaidi, na maana hiyo tabia inazidi kuwa kubwa zaidi na utaendelea kumpoteza. Kwa kitu kikubwa anachomshauri Zari, kwa sababu anamaanisha kwamba mpaka mtoto kuingia live kujitangaza hivyo, kwamba kuna ile hali ya kutokukubalika nyumbani, kuanzia kwenye familia nzima, wadogo zake na hata mama hawamuelewi kabisa. Kwa hiyo anatamani kupata attention ya watu wengine, ila ndio hivyo watu wamelipokea vingine, ukizingatia ni mtoto wa star mkubwa. Mange anajaribu kusema kwamba katika vitu vigumu sana ambavyo Zari ameshawahi kuvipitia, basi hiki ni kigumu zaidi na anapitia wakati mgumu. Hivyo baada ya kumnyoshea vidole na kumpost posti mtoto wake na kumzungumzia vibaya, basi tambueni kuwa hata nyinyi pia mna watoto na mwisho wa siku inaweza ikatokea kitu kama hiki kwako. Je, utajisikiaje? Kwa ndo hivyo bana, lakini kuna wale wengine, main point yangu ni kukujuza kwamba haya yote yaliyotokea, watu wengi sana wanamuona Zari kwamba si mtu sasa. Yaani ni kwamba bado kumbe kwenye malezi hayuko vizuri. Wanasahau kwamba hii jambo linaweza likamtokea mtu yoyote. Sio kwamba hakuna mtu ambaye anataka mtoto wake awe jinsia hii, ama hakuna mtu ambaye anapenda mtoto wake apitie haya. Kwa hiyo kitu ambacho amekipitia mwenzako one day kitakuja kukufikia wewe. Na ndio maana Mange hapa ameamua kuweka ile chuki kabisa pembeni na kumshauri ama kuzungumza vile vitu vya uhalisia yeye kama mzazi, na mwisho wa siku inaweza likamtokea pia. Anyway, sijui kwako mtazamo wako ni upi baada ya Zari kuzungumza hivyo na hawa wanaomshauri Diamond aende akamchukue mtoto wake Nillan, kutokana na kwamba Zarina Hassan hana yale malezi tena ambayo tulikuwa tunayafikiria na kumsifia sana kwamba mama watoto watano na anahakikisha watoto wake anawalea vizuri kimaadili. Sijui kwako utamshauri hivyo hivyo Dai aende akamchukue Nillan kule kwamba naye ataharibikiwa kama alivyoharibikiwa Raphael ama ni vipi? Utadrop comment yako nasi tutapita nayo. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.